Yes, mambo vipi mtazamaji wa Fety Media? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. He bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vina trend sana siku ya leo ni swala la aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kunusurika kupigwa risasi na kijana ambaye ni mdogo sana, ana miaka kama 20 hivi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo nimekuletea ambayo natakiwa uyafahamu ni kipi ambacho kilitokea. Kikubwa tuungana nami mpaka mwisho wa video hii, utapata kujua mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu. Lakini pia nikukumbusha uweze kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele au notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Ukibonyeza maandishi mekundu na alama ya kengele utakuwa umejirahisishia zaidi, kwa sababu wanakuletea kama ujumbe hivi pindi habari zetu zinapokuwa zimeachiwa, yani wewe unakuwa mtu wa kwanza zaidi. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kwanza zaidi kuliko ile kusimuliwa. Ya bwana, kama nilivyokuambia hapo, kuna jambo ambalo lina trend sana katika mitandao ya kijamii ni issue ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuweza kunusurika kupigwa risasi. Hapa nikaona somba niingie mtaani tupate maoni mawili matatu kutoka kwa wadau. Vipi bro?
Safi safi, vipi?
Kama kawa, pengine labda kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina yangu naitwa Hari Jumbe.
Bwana Ali Jumbe, umeweza kuona tukio ambalo linaendelea huko mtandaoni la Donald Trump?
Ya, ni tukio ambalo yani ukimzungumzia mtu yote ambaye ni mtu wa mitandao lazima akutane nalo, kwa sababu ni tukio kubwa, na ukizungumzia Marekani naweza nikasema labda unaweza ukawa umeigusia dunia kwa ujumla, kwa sababu ukizungumzia issue yote ambayo inahusiana na Marekani, aidha kunakuwa na maandamano au kunakuwa na uchaguzi au kunakuwa any kind of hata hizi tuzo za Magrammy, CBET wakifanyia Marekani, kunakuwa na ukubwa fulani ambao many people wanakuwa na pay attention kuangalia what is going on that side.
Kwa tukio lililotokea siku ya jana kama sikosei, una lipi la kuzungumzia?
Kiukweli kabisa na mengi ya kuzungumzia, especially kwa huyu kijana mdogo wa miaka 20, lakini kwa Kimarekani mtu ukishafikia miaka 20 ni mtu mzima kabisa. Yaani mtu akishakuwa na miaka ile 17 to 18 pale, yani kuna baadhi ya vitu mtu huwezi ukampangia kufanya. Kuna baadhi ya vitu mtu anaweza yeye mtoto anaweza akakushtaki wewe mzazi kabisa, au yeye mzazi yule mtoto. So when it's come about Marekani inakuwa ni ngumu sana kuzungumzia, lakini wacha nizungumzie tu. Kwanza kabisa kwa kijana mdogo huyo, kweli amenisikitisha sana kwa sababu kakwamisha ndoto zake nyingi. Maybe I don't know, maybe he doesn't have ndoto, kwamba alikuwa hana ndoto yoyote na nini, kwamba mimi nataka niwe hivi na hivi na hivi. The end of the time akajikuta anaingia katika swala kama hili. Sijui ni ushawishi wa marafiki au kuna wengine kuna ushawishi maybe wa watu wakubwa, I don't know about that, lakini I think there is behind wa hiki kitu kuna kitu au kuna mtu ambaye the source. Kuzungumzia Joe Biden pamoja na Trump wako katika kuelekea election, masuala ya uchaguzi Marekani mkuu wa urais na majimbo si state nini na nini. So this year au hii miezi hapa katikati ndio katika hizo masuala yote. Yani ukiona jana alikuwa katika like mkutano meeting ya chama chake akiwa na kinadi campaign ya.
Kampeni.
Kwa hiyo moja kwa moja straight, mtu ukiwa mtu wa connect dot kidogo, unaweza kusema kuna kitu kubwa sana ambacho Trump asipokuwa makini anaweza akakutana nacho. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, anakuambia siku zote mti wenye matunda ndio huwa unapigwa mawe. Kwa kuna kitu kwa Trump ambacho ako nacho yeye kama yeye like icon au kitu ambacho ni unique huwezi kukuta kwa mtu yoyote yule. Trump ako nacho, that's why watu wajitahidi kufanyaje, kumpiga mawe, kutaka kumshusha chini. Ukiangalia level ya Trump kwenye upande wa mali ni tajiri mkubwa sana, almost pande kubwa ya kule Miami ambao ndio mji wa maraha Marekani, yeye ndo ameplay part kubwa kujenga mahoteli na nini na nini, na ndio mji ambao ni maarufu sana ulimwenguni kwa maraha. Pesa anazo, ma apartment anazo, lakini ukiangalia Marekani tofauti na nchi za Kiafrika. Doesn't matter uko na mali kiasi gani, uko na nini kiasi gani, kama sheria au kuna mtu akikuamulia jambo lake yote, anaweza akakufanya chochote. That's why unakuta wako very secure, ni watu ambao wanazingatia masuala sana ya ulinzi. That's why pale tuliona mwenyewe issue tu imetokea pap pap, afu mwisho wa siku after 3 hours au unaweza sema masaa mawili tayari mtu ashafahamika ni nani amefanya jambo kama hili. Lakini ingekuwa nchi zetu hizi, ingekuwa tu ni mtu asiye julikana, imeisha hii.
Asante sana kwa time yako.
Yeah, mimi nikushukuru sana, lakini vile vile niwaambie ndugu zetu wa Tanzania, wa Afrika, tuwe ni watu wa kuiga, ndio vitu ambavyo ni muhimu, lakini tusikie vitu kama hivyo. Unakuta kuna group of people sasa hivi wamekaa vijana wanasema yani I wish hata ningekuwa mimi kudadeki, yani mambo fulani like ana wish kwa yeye kufanya kitu kama kile ambacho ni cha hatari. Kinaweza ikawa sio kwa hatari kwako wewe, unaweza uka escape, lakini you have a family huku nyuma inakutegemea. So unaweza ukapotelea mbali kukimbia ile mtikasi, lakini ukaacha familia, mama, mke au watu wote wa karibu wakawa wanateseka licha ya kufa njaa tu.
Nakufa njaa.
Wale watu utaangalia huyu mtu anatokea katika familia gani, so ataenda kuangalia background, historia ya familia iko vipi, wataka wahoji. Kwa hizo shida za nini eh? Tukae tufanye vitu ambavyo vya maendeleo, tupambanie maisha yetu na familia zetu. Masuala ya kuigaiga haya si pa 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 hana faida yoyote. Marekani ni nchi ambayo imeendelea, wananchi wake wana haki zao za msingi, lakini najua katika haki za msingi haiko haki ya kumuua mtu, kwa hiyo ni kosa kijinai. Ni hayo tu.
Asante sana kwa ushauri wako. Pengine wakumbushe majina kidogo.
Okay, majina yangu mimi naitwa Hali Jumbe. Yeah, naitwa Hali Jumbe, napatikana maeneo ya Vingunguti Kisiwani huku. Kwa mkija mkiuzia Hali Jumbe mnanipata vilivyo kabisa, sababu ni mtu maarufu sana na ninafanya mishe tofauti tofauti, that's why nimekuwa maarufu. Kwa akija huku atanipata kama Hali Jumbe, Vingunguti Kisiwani.
Pengine labda kwa watazamaji ambao wanataka kujiunga na familia hii, familia yetu ya Fety Media, unawashauri nini?
Simple sana, yani simple sana. Yani kitendo sasa hivi ninachozungumzia unaweza kafanya ukawa unafuata hizo direction ambazo nakupatia. First of all, nenda ka subscribe, hiyo ndio jambo kubwa. Baada ya hapo una drop mbele pale kidogo, una subscribe na yani ukisha subscribe na turn on notification, utakuwa ushamaliza mtikasi yako yote, utakuwa member, utakuwa mwanachama wa Fety Media, utaweza kupata more updates kutoka Fety Media na habari moto moto kama hizi kutoka worldwide huko. So kuzoea tu maswala si Drake, si rapa gani, si Drake, si kina na nani huyu sasa hivi naona kuna beef kubwa sana ya mara hapa na hapa, hivyo yani mikasa hapa na pale, any kind of news, any kind of issues ambazo unaona kwamba wewe una wish kuzisikia, kupata, ku know about, njoo ku Fety Media utapata hivyo vitu vyote.
Mikasa. Vijana wanapitia mikasa mingi sana.
Jamani, Fety Media ndio chimbo lenu, njoeni msichoke, mje huku, kila kitu kinapatikana. Thank you for your time. Nikushukuru sana kuja kutembelea huku, kuja kupata mali matatu, kwa sababu umepita sehemu nyingi. Assume hiyo sehemu ambayo umetoka huko headquarters za Fety Media mpaka kuja huku Vingunguti Kisiwani ni mbali sana, lakini sababu nimetambua umuhimu wangu na mchango wangu kwenu, nashukuruni sana, asanteni.
Ni mbali sana. Sasa tunasema asante sana kwa time yako, maana pengine labda sasa hivi ungekuwa unafanya kazi yoyote ile. Tunakushukuru sana na tutakuja siku nyingine kupata mawili matatu.
Sawa sawa.
Sijaamini mpaka.